Khalifa kutoka Upendo Records Media, kama da kipindi changu Real Life Interview. Nijue nikujue, mambo yanazidi kuwa sambamba ndani ya Upendo Records Media. Wale wazee ambao wanazidi kutufuatilia, wakina mama, wakina dada, wakina kaka, una make sure umepakiza. Maana hii Upendo Records Media inaelimisha jamii na kuelekeza namna gani mtoto atafanya bidhaa zake kupitia na mziki, unaona? So si anaacha mziki afu anaingia kwa pana, tunaelimisha kila kitu mradi aweze kujua anafanya hiki anarudi huko. So leo nimepatana na mzae ndani ya hii studio, anajulikana kama, siwezi msema wewe usiniangalie. Oya, jina lako nani?
Sawa, kitu cha kwanza nashukuru sana Upendo Record.
Ndio, ndio.
Sawa, mi kwa majina naitwa Acon Boy.
Acon Boy. Acon ama Acon?
Acon Boy.
Acon Boy.
Yeah.
Okay, so Acon Boy, by the way, hebu ambie kwanza watu pale. Wewe ni msanii ama ni mfanyabiashara?
Hapana, mi ni msanii na kitu kenye inasema kujiita msanii ni ile kitu umeamua.
Mhm.
Si ati unafanya kutafuta mashabiki ama useme ati nataka nikuwe fame watu wanijue alafu waache mziki.
Ndio. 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 Ndio.
Hapana, hii ni kitu for life.
Yeah. Ni kitu ambacho umependa kuumia.
Umeona? Yeah, ni kitu nimeipenda na nitaifanya hadi kifo.
Aha. Sawa, Acon Boy, kama sikosei, by the way, huu ni msanii ambao anapiga kazi zake kama kiusanii. Then Acon Boy, kuna ngoma ambayo umepiga kwanza. Ili kwanza uweze kujua kwanza kama wewe ni msanii. Unajua kuna wengine wanasikia wewe ni msanii lakini hawajui. Si ndivyo?
Yeah.
Nataka tuingie kwanza ile nyimbo ambayo uliopiga ile siku. Unaona? Ile siku ile ngoma ambayo umetoa mpya, si ndio? Ya, nataka tuipige kwanza watu waweze kujua kwamba wewe ni msanii ama si msanii. Si ndivyo?
Sasa ni poa.
Yeah.
Assign G on the beat, baby.
Vile nakupenda siwezi sema, baby we ni wangu. Vile nakuwaza siwezi sema, darling we ni wangu. Siwezi ringa 'cause when the only queen, when the only queen. Siwezi taka of course you're my queen, 'cause you're my queen. Baby nipe some love, penzi lako tam tam. Baby nipe some love, penzi lako tam tam, tam tam. Vile nakupenda siwezi sema, baby we ni wangu. Siwezi sema.
Baby wewe ni wangu wewe. Ulikuwa unaambia nani?
Ndio nilikuwa naimbia mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Yeah.
Mke wako mpenzi? Maana mtu akiamua kuimbia mpenzi sasa ndio yule mwenye hawezi kuachana.
Yeah, by that nilikuwa naimbia as in kwa wife yangu, but unajua dunia yani wanga inazunguka maana na sometime yani wanawake wanga wanakuwaga vigeugeu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ndio maana mwenye niliimbia nilitoa ngoma but toto tulikuja tukaachana.
Oh, so ulipigia hii ngoma na bado mkaachana?
Yeah.
Oh, vina muda tu. Yeah, ndio hivyo inakuanga, au sio? Yeah. By the way, ningependa kwanza kujua after kuachana na yeye, ni kipi ambacho chenye ulienda ulijifunza kitu gani kupitia kwake ili umemtolea muziki, unaona? Alafu mkaenda kuachana. Ulijifikia aje?
Ai, mi nilifikiria tu nani nilitake tu yani hiyo ni vitu tu ziko duniani maana kukosana inakuwaga unaweza kosana na mtu na mkarudiana, but kuna zingine yani unakosana na mtu na hamwezi rudiana.
Ndio. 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 Ndio.
Juu kitu cha kwanza wakianza watu wa nyumbani, watu wa kwao, kaa uko na adui kwao, hiyo mapenzi haiwezi fika mbali umeona.
Ndio, ndio. Okay. So, tuachane umbea kama huo jameni. Mnatuangalia sana nyinyi. Okay. So, hebu twende kwanza direct kwenye mziki wako. Umeanza mziki ukiwa na umri wa miaka ngapi?
Nilianza nikiwa na nani 18 years.
18 years.
Yeah, juu the time that nilikujaga kwanza nilikuwaga dancer.
Umekuwa. Ndio. Ndio.
Nilianzaga 2014 kudance.
Ndio.
But nikakuja nikaacha dance.
Ndio.
2018 nikaanza music.
Ndio. Ndio.
Juu hii ni kitu yani ilikuwa inanisumbua as in nikidance, alafu nitulie nisikie beat tu hivi, mimi naacha dance naanza kuimba.
Ndio. Ndio. Aha.
Nikaona tu hii kitu ni my talent na nitaiweza, ndio maana nikaachana na dance, nikasema acha nifuatilie kitu moja.
Ndio. Ndio.
Juu huwezi fanya vitu mbili at the one times.
Ndio. Aha. Ndio. Ukaingia kuimba na kumodel.
Yeah, ndio maana. Yeah, nikafanya hizo vitu zote.
Ndio.
Yeah.
Okay, na uko na ngoma ngapi by the way?
Niko na mbili but kuna another one ina come soon.
Ndio. Aha.
Yeah, iko kwa stereo.
Uko na management
Ni mimi peke yangu tu ndo najisimamia.
wewe mwenyewe?
Yeah.
Okay, na tuseme kwanza I hope ni show mingi ambazo ulipiga video. Kuna hii show ambayo ya juzi ilikuwa ndani ya Kanairo, Nairobi. Yo, I hope ulikuwa huko na kina Octane, then tulipata posta yako kwa ulikuwa umeenda kule. Ndio watu wakaanza kujua kwamba Acon Boy ni msanii ambao sasa ameanza kutoka toka by the way ki industry.
Yeah, hiyo ni ukweli, mimi nilifika hiyo show hadi na hii.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Yeah, thanks kwa hilo. Then kingine Acon Boy, by the way, watu wanajiuliza Acon, mbona ukaamua kuchukua uanze kuimba na kumodel? Ni kwa sababu gani umeenda kumodel? Una bargain aje? Na je, kwanza kwenye bado unasoma I hope.
Yeah, bado niko shule.
Na una bargain aje hizo vitu mbili pamoja na shule?
Hizo vitu ukitaka kujiweza ni wewe mwenyewe kujipangia time, umeona?
Ndio. Yeah.
Juu ukienda shule, unaenda shule, kuna ile time unatoka shule unakuja una relax.
Ndio.
Kisha ukirelax bas hapo hivi kuna hiyo time kidogo unasema acha niguzie kipaji yangu hii.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Juu one time itanisaidia nikimaliza masomo.
Ndio.
Juu anasema kama ni msanii lazima upitie masomo.
Ndio.
Juu masomo inakusaidia sana.
Na hakuna wasanii ambao wenye washaga ingia kiusanii na hawajasoma?
Hiyo tu sema tu ni bahati tu, umeona?
Ni bahati yake. Ndio.
Ni ile tu mtu nikisoma.
Lakini kawaida ni unaanza kusoma alafu unaingia kwenye industry sasa kutafuta skills zako.
Yeah, ni hivyo, ni kusoma.
Hivyo eh? Ndio.
Yeah.
Okay. Then hebu ambia kwanza, kuna wale wazazi ambao wanakataza watoto wao kuimba mziki na bado wanasoma, wanasema oh, mtoto ataharibika. Hebu kwanza jaribu kusema kitu kimoja pale ambao watu wanazidi kutuwatch pale. Yes.
Sasa kitu cha kwanza just tu nitaambia wazazi.
Ndio.
As in, muziki ni career, ni talent yenye umepewa.
Yes.
Na as in, kama mzazi huwezi gundua na huwezi jua kama mwenye ka time yenu tuseme as in mlikuwa hamkupitia masomo, but sisi wenye tumepitia masomo tunajua kitu inaitwa kipaji ni ile kitu una feel na unajihisi utaifanya.
Ndio.
Maana hata kama ukienda shule kuimba, usitake mtoto wako ni mkora, bado tu one day one time atakuokoa na hiyo muziki itamlipa na pia atakulipa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Umeona?
Yo, so na bargain by the way mziki pamoja na shule, si ndio? Kuna time na hakuna siku shawahi kujikuta ndani ya kitabu ya hesabu unaona ama physics pale umejikuta umeandika mistari ya kuimba.
Yeah. Hiyo ni kitu lazima naandikaga tu kila daftari hata ukifungua.
Kama wewe ni msanii ni kitu sure, ni kitu iko.
Yeah, ni kitu iko juu hiyo wakati ukitulia, as in ukituliza akili na watu wamekaa kimya, mwalimu anaandika kwa hata kama watu wanaandika notes, hapo tu mwenyewe unajikuta kuna maneno zenye zinakuja kichwani, unaanza tu kuziandika chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu baadaye ukimaliza, ukienda nyumbani unaifungua, unaitoa kwa hii daftari, unaweka kwako sasa.
Ndio. Ndio.
Ndio sasa anza kupiga.
Ndio. Na ni kitu gani ambacho by the way kwa sasa ambao umepangilia kama fans wako kutoa kwa sasa?
Mimi nimepanga flow.
Hebu waambie mafans pale.
Nimepanga flow, Dua One. Maana hiyo ni title, ni lugha, maana usiniache.
Usiniache. Ndio.
Yeah, hiyo ndo title.
Ndio kitu ambacho umeachilia. Yaani kiko ready, sasa kiko kwenye barabara kinakuja.
Kiko ready. Iko tu hapo tu inapikwa vizuri.
Oya, usiniache inakuja. Una make sure pale ako kwanza uko na, si ndio uko na ma fan page zako?
Yeah.
Hebu waambie kwanza pale kwanza kwenye fan page zako pale kwenye watakipata usiniache, na mwisho umeingia pale umepiga ile link umesubscribe, si ndio?
Sa kitu cha kwanza ukiingia IG utanipata Acon Boy.
Ndio. Ndio.
Ukiingia Twitter utapata Acon Boy. Page pia nimeandika Acon Boy.
Acon Boy.
Na TikTok nimeandika Acon Boy.
Ndio.
Hata Facebook itakunipata nimeandika Acon Boy.
Yeah. Yes sir, show love by the way kwa msanii wetu kama Acon Boy anaenda kuachilia kitu kinaitwa Usiniache. Unaona hii ya sasa ilikuwa vile nakupenda siwezi. Unaona? Unamoshi umeingia pale ume subscribe na umeachia comment by the way. Unaona tunasapotiana. Upendo Record Media iko kwa ajili ya kila mtu. Unaona haimaanishi unaimba wale yani kila mtu, hata mama nyumbani anamfuata mama, vipi unaishi na nani? Unaishi aje nyumbani na baba? Yote hapa mimi napiga, unaona? Ni MC Khalifa hapa, afu pale kwenye behind pale nyuma ya kamera pale. Unaona? Niko na wazee wawili. Niko na Raia Photograph na niko na DTZ. Hao ndio wanazidi kufanya hivi, yani tunaonekana hivi ndani ya Upendo Record Media. By the way, hebu sema kitu cha mwisho pale inazidi kutuoje. Ile kitu ya mwisho.
Hiyo kitu ya mwisho tu nitaambia wasanii na saidia wazazi.
Ndio. Ndio.
Kawa ni msanii unajijua unasoma bro, usiache masomo, fuatilia masomo, ukimaliza muziki utaipata.
Ndio, yeah. Ndio. Yeah.
Na sijamaanisha ati usoma hata nani music, wewe endelea kufanya practice.
Ndio. Ndio.
Maana time ina come once.
Ndio.
Sasa unaweza ona umekosa but Mungu hajakusahau bro. Ama wasis just stop ng'ang'ana na wazazi.
Ndio, ndio. Ehe. Ndio.
Nitakwambia ukiona mtoto wako anapenda muziki, usimlazimishe kwa vitu zingine.
Ndio.
Just tu umfanyishe tu hiyo muziki afuatilie.
Ndio, ndio. Ya, asante.
Umeona, juu hiyo ndio maisha yake na ndio kitu anaipenda inamfurahisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hiyo tu ndio kitu nitawaambia.
Okay, asante sana. Ndo tunaenda kumalizia kipindi chetu cha Real Life Interview. Nilikuwa na Acon. Acon, hebu ambie hivyo. Bye. Okay, naenda kumalizia kipindi chetu cha Real Life Interview bila kusahau tena kufuatilia kwenye fan page zetu pale YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni, tupatane kwenye kipindi kinachofuata.